Kwa majina naitwa Eliud Goliath Maenge. Mimi ni katibu wa idara ya udiakonia na mkurugenzi wa CODISO, shirika letu ambayo inaitwa Compassionate Diaconic Services Organization. Tumekuja hapa katika rehabilitation center ambayo ni ya Iyunga, ambapo wanakuja kufanyiwa check up kwa ajili ya miguu yao ili waweze kupewa miguu bandia. Na leo tumekuja na watu sita ambao tumewabaini kwenye jamii ili kuwajengea uwezo ili waweze kusimama na kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tunawasapoti miguu kwa sababu wengine wamekatika miguu yao, kwa hiyo wanashindwa kufanya kazi zao ipasavyo. Leo wamekuja hapa na daktari ameanza kuwapima, amewachunguza kwanza, na baada ya kuwachunguza sasa anachukua vipimo kwa awali kujua sample yao kwa ajili ya kuwatengenezea miguu bandia.
Acha niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe kuwa niwe Bwana wao. Acha niwaeleze watu wote habari zako, ili wakujue wewe.
Safira Mgeyekwa, nimetokea Rujewa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupima vipimo vya mguu wa bandia. Tumekutana na madaktari, nimeshapima tayari. Nilikuwa nakosa vitu vingi sana katika kutembea na kutembea, yani kitendo kile cha kutembea kwa mguu, maana nilikuwa natumia magongo, nilikuwa napata shida sana.
Nikawa Mwakalasi anatokea kata ya Igurusi. Kilichonileta hapa ni kuja kuchukua vipimo vya mguu ambao nilipata ajali mwaka 2008 katika kijiji cha Itamboleo nikitoka shambani kukata miwa. Kwa hiyo hapa CODISO ni kama wadau wakuu wa sisi watu wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Maliki Mwigani, ni mtaalamu wa vifaa tiba na vifaa saidizi. Tuliwapokea wateja wetu kutoka kanisa la Moravian kitengo cha udiakonia. Ni wateja ambao wana ushirikiano, tumefanya nao kazi vizuri. Mara ya kwanza walipofika niliwachunguza na kujua kama wana uwezo wa kuvaa miguu bandia na miguu saidizi. Wote kasoro mmoja ambaye hakuweza kufiti, ila wote waliweza kufiti katika kupata huduma ya vifaa tiba hivi. Walikuja mara ya pili baada ya mimi kuwachukua kipimo kwa ajili ya mazoezi. Walifika, tumefanya nao mazoezi vizuri na wanaendelea vizuri na wana ushirikiano mzuri sana. Mpaka tumefika hatua sasa wanaweza wengine kutembea, kuna wengine bado wanaendelea na mazoezi.
Majina yangu naitwa Bryson Lyson Mwakipeta, natokea Mbarali. Historia yangu fupi, nilianza kuugua mguu kama kidonda tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kaenda hospitali ya wilaya Mbarali nikapata matibabu. Baada ya hapo matibabu ya wilayani ya kuniridhisha, nikaomba kibali cha kwenda. Hivyo walinikata mguu tarehe 23, mguu wa kushoto. Tarehe 25 Nikadischargiwa kurudi nyumbani, ambapo niliweza kujisitiri hapa hapa Mbeya na baadaye nikarudi Mbarali kwenye makazi yangu ya kudumu. Kwa kukosa mguu mmoja nilipungukiwa vitu vingi sana, kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kwenda matembezi, kwenda kazini, yani nilikuwa kama mzigo, yani wananibeba tu, wasiponibeba basi. Lakini baada ya kuwekwa kiungo, siku niliyowekwa kiungo na kusimama, kwa kweli nilishukuru Mungu, lakini pia nilishukuru kwamba watu wa Mungu nawashukuru. Nashukuru sana kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi, lakini pia nashukuru shirika la CODISO, lakini pia namshukuru sana Katibu Mahenge Mbida Obasi, lakini pia bila kumsahau dokta aliyeshughulika na sisi kwa muda wote.
Mimi naitwa Safira Mgekwa, nimetokea Lujewa, kata ya Lujewa. Tunashukuru sana shirika la CODISO na Katibu Mahenge ambaye aliyotuwezesha mpaka mahali hapa kufika, mpaka tunatembea na miguu, maana hata shughuli zetu tutafanya kazi, tutajishughulisha, hata kutembea kwenda kufanya shughuli ndogo ndogo tutafanya.
Majina naitwa Besti Amiri Mbilo, natokea katika kijiji cha Mkumbi. Nashukuru sana kanisa ushirika CODISO lipo chini la kanisa la Moravian Kusini Magharibi. Nashukuru sana kwa sababu nimepewa mguu wa bandia, sasa natembea vizuri kabisa. Nashukuru sana katibu Eliudi Mahenge kuwezesha zoezi hili.
Jina naitwa Sharifu Yahya Malisa, natokea wilaya ya Mbarali, kata ya Lujewa, mtaa wa Isisi. Nilipata ajali mwaka 2012, ilikuwa mwezi wa pili. Nashukuru sana CODISO kwa sababu wamenipa msaada mara ya kwanza kunisomesha, nikakutana na changamoto sikuendelea, lakini hawakukata tamaa, wakanifuata tena kuja kunipa msaada wa mara ya pili. Kwa mimi natoa shukrani zangu za dhati za dhati za dhati. Namshukuru Katibu Mahenge kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu. Angeweza kusema kwamba huyu mtu tumemsaidia ameshindwa kuendelea, akaamua kusema basi sasa tuwape msaada watu wengine, lakini bado akawiwa na mimi, akasema hapana, bado huyu nitaendelea kumsaidia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, sina cha kumlipa, ila nadhani Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Kwa majina naitwa Eliud Tobias Mahenge. Mimi ni katibu wa idara ya udiakonia na mkurugenzi wa shirika la CODISO ambalo liko chini ya kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi. Ningependa kushukuru sana hii Rehabilitation Center, Iyunga Rehabilitation Center ambao ni kituo cha kanisa la Katoliki. Tumefanya kazi nao, tumeshirikiana nao chini ya Dr. Joseph ambaye amesaidia sana kutengeneza viungo bandia ambavyo tutawapatia wateja wetu au watu wenye ulemavu waliokuwa wamepungukiwa na viungo. Kwa hiyo ndio tuko mahali hapa ambao tunawasaidia kuwapatia hivyo viungo. Dokta amewasaidia kutengeneza na sasa anawapatia hivyo viungo na kufanya mazoezi ili waweze kuvitumia hivyo viungo bandia ambao wamevipata. Ninapenda pia kushukuru kanisa la Moravian kwa ajili ya ushirikiano ambao wanatupa ili kuisaidia jamii ambayo inahitaji msaada kutoka kwetu, maana tunahubiri Injili ya Kristo kwa matendo. Pia tunapenda kushukuru sana wafadhili mbalimbali wa ndani na nje, tusiposahau shirika la Mission 21. Kwa kweli wanatupa sapoti ili kuweza kuwasaidia hawa ndugu zetu. Pia nipende kushukuru sana mwandishi wetu wa habari Lamaka Jongo ambaye kila wakati anakuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba anapata taarifa na kuwashirikisha wengine ili wadau wengine waweze kuona shughuli tunazozifanya, ili waweze kama wanakuwa na moyo wa kutoa sadaka zao. Hizi ni sadaka zao ambazo wanazitoa na zinasaidia pia hawa.
habari zako, ili wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana